Idadi ya waliokufa kutokana na tetemeko la ardhi nchini Uturuki na Syria yapita watu 4,000. Katibu mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres ahofia huenda vita vya Ukraine vitaenea zaidi. Na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yalilaumu kundi la M23 kuishambulia helikopta ya MONUSCO. Habari kamili. New York. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameelezea hofu yake kwamba vita vya Ukraine vinaweza kusambaa zaidi na kuonya kwamba fursa ya kupata amani inafifia. Hayo Guterres ameyasema akilihutubia Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mjini New York siku chache kabla ya kutimia mwaka mmoja tangu Urusi ilipoanzisha vita dhidi ya Ukraine. Katibu mkuu huyo amesema vita hivyo vimesababisha mateso yasiyosemeka kwa watu wa Ukraine na vinaambatana na athari kubwa kwa dunia nzima. Antonio Guterres amesema inaelekea katika vita vipana bila kujitambua, huku umwagaji wa damu ukizidi kuongezeka. Amekemea vitisho vya kutumia silaha za maangamizi, akisema kinachozungumzwa na Urusi kuhusu matumizi ya nyuklia ya kimkakati hakiingii akilini. Kiongozi huyo ametahadharisha kwamba hatari kubwa ya kinyuklia inaweza kutokea kwa makusudi au kwa ajali. Adana, Uturuki. Wafanyakazi wa uokozi wameendelea usiku kucha kuwatafuta watu walio chini ya kifusi baada ya tetemeko la ardhi baya kabisa lililozikumba Uturuki na Syria Jumatatu, huku taarifa za hivi karibuni zikionyesha kuwa idadi ya waliouawa imepanda na kupindukia watu 4,000. Uturuki imethibitisha vifo 2379 huku Syria ikirekodi vifo zaidi ya 1400. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO linakadiria kuwa yumkini waliokufa ni mara 8 zaidi ya idadi inayojulikana hivi sasa. Wizara ya Afya ya Uturuki imesema kuwa magari ya kubeba wagonjwa yapatayo 813 yamepelekwa katika maeneo yaliyoathirika na vikundi maalumu vya huduma za dharura zaidi ya 220 vimeambatana na magari hayo. Tetemeko lenye ukubwa wa 7.8 kwenye kipimo cha Richter lilitikisa sehemu ya katikati mwa Uturuki na kaskazini mwa Syria alfajiri ya jana na kumradhi, na kufuatiwa na jingine dakika 10 baadaye likiharibu vibaya miundombinu katika miji ipatayo 12.